CCM yatoa onyo kali Samia Suluhu na Nchimbi waonya kuwa hawatakubali kosa hili kubwa kutoka kwa wachangishaji fedha katika harambee yao ya leo ya kuchangisha bilioni 100 ya chama cha CCM. Bonyeza alama ya like kisha bonyeza neno subscribe kabla ni kutaarifu taarifa hizi kwa kina. Chama tawala nchini Tanzania kimetangaza kuwa kitasimamia kwa makini michango yote ya fedha kutoka kwa raia wa kigeni wakati wa harambee iliyopangwa ya kukusanya takriban shilingi bilioni 100 za Tanzania kwa ajili ya kugharamia kampeni za uchaguzi mkuu ujao wa Oktoba mwaka 2025. Kauli hii iliyotolewa na katibu mkuu na mgombea mwenza wa urais wa chama hicho Daktari Emmanuel Nchimbi, ambaye alieleza msimamo wa chama hicho wakati wa mkutano wa waandishi wa habari jijini Dar es Salaam. Alieleza kuwa kila mchango hasa wa wafadhili wa kimataifa utachunguzwa kwa kina na ndani zaidi na hakutaruhusiwa fedha ambazo zitaweza kuzua vurugu. Tathmini hii ya kina inalenga kuhakikisha kuwa hakuna mchango unaodhoofisha utu wa taifa au kuathiri uhuru wa Tanzania. Daktari Nchimbi aliweka wazi kuwa chama hicho kitakataa mchango wowote unaoweza kudidimiza uhuru wa nchi au heshima ya wananchi wake. Msimamo huu unaonyesha dhamira ya CCM kudumisha uadilifu wake wa kisiasa na kulinda maslahi ya taifa la Tanzania wakati wa mchakato wa uchaguzi. Hafla inayokuja ya kuchangia fedha hizo imepangwa kufanyika jijini Dar es Salaam katika ukumbi wa Milimani City, ambapo chama kinatarajia ushiriki mkubwa kutoka kwa wanachama na wapenzi wa chama hicho. Hafla hiyo itapambwa na mwenyekiti wa CCM ambaye pia ni rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, Samia Suluhu Hassan, akikaimu nafasi ya mgeni rasmi. Tukio hili limeundwa ili kukusanya rasilimali kwa ajili ya maandalizi ya uchaguzi wa chama, likishughulikia mahitaji muhimu ya kampeni kama vile magari, mabango, nyenzo na mawasiliano na mahitaji mengine ya vifaa muhimu kwa ajili ya kufikia nchi nzima. Daktari Nchimbi, naibu wake Samia Suluhu, alisisitiza kuwa pamoja na chama kukaribisha michango ya fedha haitakuwa tikiti ya upendeleo wa kisiasa au kumhakikishia nafasi ya uongozi mtu yoyote anayewania nafasi hiyo ndani ya CCM. Alidokeza kuwa michakato ya uteuzi wa wagombea itabakia kuzingatia uhakiki wa maadili, sifa na utaratibu zilizowekwa za chama. Kamati za maadili za chama hicho tayari zimekutana kuchunguza mienendo na ufaafu wa wale wanaowania nafasi mbalimbali, kuhakikisha uteuzi wa viongozi hauna ushawishi wa kifedha. Kulingana naye, hakuna kiwango cha ukarimu hata uteuzi wa viongozi. Kulingana naye, hakuna kiwango cha ukarimu hata katika mabilioni kitakachoshinda taratibu za ndani za chama za uteuzi wa viongozi. Ikiwa ni wanachama zaidi ya milioni 13 waliosajiliwa kidijitali, CCM inashikilia moja ya wanachama wengi wa kisiasa nchini. Chama hicho kimefahamisha kuwa milango ya kuchangia juhudi hizi za kuchangisha fedha iko wazi kwa mtu yoyote, wakiwemo watu wa vyama vya kisiasa vya upinzani. Ushirikishwaji huu haujaundwa kama makubaliano ya kisiasa, bali kama onyesho la umoja katika kuunga mkono mchakato wa kidemokrasia na kwa ugani matarajio na maendeleo ya Tanzania. Hata hivyo, uongozi umesisitiza azimio lake la kukataa mchango wowote wa ndani au nje ya nchi unaoweza kuonekana kuwa unahatarisha heshima ya taifa la kujitawala. Mtazamo huu thabiti unasisitiza ujumbe wa CCM wa uwazi na uwajibikaji katika shughuli zake za kukusanya fedha za kampeni. Inaonyesha ufahamu wa hatari zinazoweza kuhusishwa na ushiriki wa kifedha wa kigeni katika siasa za ndani humo Tanzania, haswa katika mwaka wa uchaguzi ambapo imani ya umma ndio kuu. Kwa kuweka viwango vya umma dhidi ya michango yenye mashaka, chama kinataka kuhakikishia wanachama, wafuasi na umma mpana wa Tanzania kuwa kampeni yake itafadhiliwa kwa namna ambayo italinda misingi ya mamlaka na fahari ya taifa. Msisitizo wa uadilifu katika kutafuta fedha pia unaakisi mijadala mipana inayotokea katika bara zima kuhusu jukumu la fedha za kigeni katika kuunda matokeo ya kisiasa. Kwa CCM hili ni zaidi ya suala la usimamizi wa fedha, ni tangazo la uhuru wa kisiasa. Uamuzi wa uongozi wa kuweka mipaka iliyo wazi sasa unanuia kuzuia mabishano yajayo, madai au uharibifu wa sifa ambao unaweza kutokea ikiwa michango itapatikana baadaye kuwa inahusishwa na vyombo au ajenda zenye utata. Kadiri tarehe ya kuchangisha pesa inavyokaribia, umakini unatarajiwa kuelekezwa sio tu kwa kiasi kilichotolewa, lakini pia kwa uchunguzi na michakato ya uwazi ambayo chama hicho huweka. Wafuatiliaji wa mambo watakuwa wakifuatilia kuona jinsi CCM inavyotumia kwa Thabiti misingi iliyotajwa, hasa kwa kuzingatia uwazi wake wa kupokea michango kutoka pande mbalimbali, wakiwemo wa upinzani, kusawazisha ujumuishi na hatua za ulinzi itakuwa kipimo halisi cha azimio la chama. Katika nyanja pana ya kisiasa, tangazo hili linaashiria nafasi ya kimkakati kabla ya uchaguzi mkuu. Kwa kujitolea hadharani kukataa fedha zinazoweza kuathiriwa, CCM inajaribu kujifanya mlinzi wa mamlaka ya taifa na wakati huo huo ikijenga kifua cha vita vya kampeni ambacho kinaweza kuendeleza juhudi za uchaguzi nchi nzima. Mbinu hii pia inaweza kusaidia kukosolewa mapema kutoka kwa wapinzani au mashirika ya kiraia ambayo mara nyingi yanatilia shaka ushawishi wa pesa katika siasa. Hatimaye, msimamo uliochukuliwa na CCM unaweza kuweka historia ya jinsi vyama vya siasa vya Tanzania vinavyozingatia ufadhili wa kampeni katika miaka ijayo. Ikiwa chama tawala kitaweza kuchanganya uchangishaji wa kiasi kikubwa na uangalizi mkali wa kimaadili, inaweza kuimarisha imani ya umma katika taasisi za kisiasa na kuonyesha kwamba ushindani wa uchaguzi hauhitaji kuathiri heshima ya taifa. Wiki zijazo zitafichua ikiwa kanuni hizi zitashikilia udhabiti mara michango halisi itakapoanza kutiririka na shinikizo la msimu wa uchaguzi kuzidi. Katika muktadha mpana wa safari ya kidemokrasia ya Tanzania, msimamo wa CCM kuhusu ufadhili wa kampeni ni zaidi ya sera ya ndani ya chama. Ni tamko la kielelezo kuhusu maadili ambayo taifa linapaswa kuzingatia linapoelekea kwenye uchaguzi mkuu muhimu. Kura za mwaka 2025 sio tu kuhusu mabadiliko ya uongozi au mwendelezo, yanahusu uaminifu wa mchakato wenyewe wa uchaguzi na imani ambayo wananchi wanaweka katika taasisi ambazo zimekusudiwa kuulinda. Kwa miongo kadhaa, siasa za Tanzania zimefafanuliwa na mvutano kati ya hitaji la mitambo thabiti ya kampeni na umuhimu wa kudumisha uhuru kutoka kwa ushawishi usiofaa, iwe wa kigeni au wa ndani. Ahadi ya kushughulikiwa kila mchango wa kigeni ili kufungwa inaashiria mabadiliko kuelekea mtazamo wa tahadhari zaidi uliopimwa wa uchangishaji fedha wa kisiasa. Katika hali halisi, inalenga kuhami mchakato wa kisiasa kutoka kwa ajenda zilizofichwa na kuhakikisha kuwa kampeni zinazoendesha rasilimali haziji na masharti ambayo yanaweza kuathiri ufanyaji maamuzi wa kitaifa. Hii ni muhimu sana katika mazingira ya kimataifa ambapo ufadhili wa kisiasa umekuwa chombo cha ushawishi na kujiinua. Ikiwa CCM itafuata ahadi hizi, athari zinaweza kujitokeza zaidi ya shughuli za ndani za chama. Inaweza kuhamasisha viwango sawa miongoni mwa vyama vya upinzani na kuvihimiza kuchukua ulinzi wao wenyewe dhidi ya vyanzo vya ufadhili vinavyoweza kuwa na madhara. Athari kama hiyo ya msukosuko inaweza kubadilisha utamaduni wa kisiasa hatua kwa hatua, kuupeleka kwenye uwazi zaidi, usawa na heshima kwa matakwa ya watu. Hata hivyo, kipimo cha kweli cha mafanikio hakitakuwa katika matamko yanayotolewa leo, bali katika udhabiti na nidhamu ambayo kanuni hizi zinatumika katika siku zinazotangulia uchaguzi na kuendelea. Mwishowe, uchaguzi mkuu wa Oktoba mwaka 2025 utakuwa mtihani mkubwa sio tu kwa wagombea na sera zao, bali pia kwa mifumo na maadili yanayosimamia demokrasia ya Tanzania. Kwa CCM, uamuzi wa kuheshimu mamlaka na utu katika uchangishaji wake wa fedha ni hatua iliyopangwa ambayo inaweza ama kuimarisha msimamo wake mbele ya wapiga kura au kufungua uchunguzi iwapo umma utaona kupotoka kwa ahadi hizo. Kwa watu wa Tanzania ni fursa ya kudai uwajibikaji kutoka kwa wahusika wote wa kisiasa, kuhakikisha kwamba mustakabali wa nchi hauathiriwi na uzito wa fedha za kigeni, bali kwa utashi wa pamoja wa wananchi wake.